Mtoro TV.
Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo ni mwezi 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni tarehe ambayo ina historia kubwa sana ndani ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ni vema kukumbushana na vema kuifuatilia tarehe hii ili tupate manufaa ndani ya tarehe hii mwezi 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao vilivyotokea vita vya Badri, toka kuhama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka kuhamia katika mji wa Madina. Vita hivi vilivyotokea mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vita hivi vya Badri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha uwezo wake uliokuwa mkubwa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashindikani na jambo dogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashindikani na jambo kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashindikani na jambo lililokuwa dhahiri na lililojificha. Mwenyezi Mungu alionyesha uwezo wake alipowakutanisha Waislamu na makafiri kuwapigania vita, wapigane vita. Makafiri katika vita hivi vya Badri walikuwa zaidi ya 900, 900 mpaka 1000, na Waislamu katika vita hivi vya Badri walikuwa 313. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia idadi hii ya 900 mpaka 1000 na idadi hii ya 313 ukigawanya ni zaidi ya mara tatu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonyesha yeye ni muweza kila jambo, aliweza kutupa ushindi sisi Waislamu, tena ushindi uliokuwa mkubwa sana. Mpaka hivi leo tupo na dini tukufu ya Kiislamu. Ushindi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea katika Suratul Imran pale aliposema, walaqad nasarakumullahu bibadri wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Walaqad nasarakumullahu bibadri, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunusuruni katika vita vya Badri. Wa antum adhilla, hali ya kuwa nyinyi Waislamu mlikuwa hamna nguvu, hali ya kuwa nyinyi Waislamu mlikuwa wadogo kuliko makafiri. Fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vita hivi vya Badri ambavyo vilivyotokea mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndio waliuawa vigogo, watu maarufu katika makafiri wa Maka, ambao hao ukiwataja tu katika mji huo kila mtu anamtambua. Aliuawa katika vita hivyo vya Badri Abu Jahli, ni kafiri mkubwa sana, aliuawa. Umayya ibn Khalafi aliuawa katika vita hivi vya Badri. Shaiba na Utba ibn Rabia waliuawa vile vile katika vita hivi vya Badri, ambao watu hawa walikuwa vigogo, watu hawa walikuwa maarufu katika mji wa Maka. Na kupitia vita hivyo vya Badri walitekwa makafiri 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa ushindi wa Waislamu na kuuawa baadhi hao makafiri, walitekwa makafiri 70.
Katika vita vya Badri, kabla vita vijaanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono yake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla vita vijaanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono yake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa Maka wamekuja wakiwa na majigambo. Watu wa Maka wamekuja hali ya kuwa wana matarajio ya ushindi. Watu wa Maka wamekuja na kuwa na vibiri juu yetu sisi Waislamu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na kupinga wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkadhibisha mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuona kwamba ni muongo, haya anayoyasema sio sahihi. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in tuhlik hadhihi al-isaba, iwapo ukiliangamiza kundi hili, falan ta'buda fil ardhi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utoabudiwa katika ardhi. Maneno haya ama dua hii anaisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hawa makafiri wamekuja na vijigambo, wamekuja na masilaha tofauti tofauti, wao ndio vibri kabisa juu yetu. E Mwenyezi Mungu, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi. E Mwenyezi Mungu, iwapo kama hautoliangamiza kundi hili la makafiri, basi utoabudiwa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu ombi aliomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Anfal, idh yastaghithu rabbakum fastajaba lakum inni mumudikum bil alfi minal malaika mudrifina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjibu mtume wake kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka ulipoomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msaada kutoka kwa Mola wenu, fastajaba lakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujibuni maombi yenu. Inni mumudikum bi alfi minal malaika, kwamba mimi anakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitakusaidieni kwa kuwateremsha malaika alfun mudrifina, au malaika ni wenye kufatana. Kupitia aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe msaada wa vita hivi vya Waislamu ambao walikuwa 313 na hao makafiri walikuwa zaidi ya 900, vita hivi vilishirikishwa ama walishirikishwa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika ambao la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha malaika wanafanya kwa yale ambao waliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiambiwa jambo fulani kalifanyeni, basi wanaenda kulifanya bila shaka yote. Vita hivi vya Badri, ndugu zangu Waislamu, ni vyema tukavitambua, tuvijue, na inapofika tarehe kama hizi za kumbukumbu mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni vyema tukavielezea vita hivi vya Badri, ili wale ambao walikuwa chini yetu, ili wale ambao tunawaongoza wajue tarehe zao katika Uislamu kwamba vilitokea kadha, tarehe fulani ilitokea kadha, ilitokea kadha. Malaika walishiriki katika vita hivi vya Badri kwa kuwapiga makafiri, na ushindi mkubwa sana ulitokea kwetu sisi Waislamu, ushindi ambao haujawahi kutokea. Kila mtu alistaajabia wakati huo. 900 mpaka 1000 kwa 313 ni idadi kubwa sana, lakini walaqad nasarakumullahu bibadri wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Bakara kuelezea inawezekana kundi likawa dogo lakini likapata ushindi dhidi ya watu wa kundi kubwa, kutokana na ikhlasi zao, kutokana na jitihada zao, kutokana na yakini yao juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah wallahu ma'as sabirina. Kam min fi'atin qalila, makundi mangapi yalikuwa madogo, ghalabat fi'atan kathira, yakaweza kupata ushindi dhidi ya makundi makubwa. Makundi madogo yalikuwa yanaweza kupata ushindi dhidi ya makundi makubwa biidhnillahi, sio kwa ujanja wao, kwa ujanja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na wale ambao wenye kusubiria. Kundi la Waislamu lilisubiria. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba dua ili kundi lisiangamie na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuabudiwa. Nasi tulokuwa sasa hivi katika Uislamu inatakikana kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupambane dhidi ya makafiri, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie ushindi dhidi ya makafiri. Hali tunaiona, lakini wenzetu walishiriki, wenzetu walikuwa na yakini, wenzetu walikuwa wanatetea dini yao kwa ajili ya kutarajia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Msione kundi lenu ni dogo na kundi fulani ni kubwa, basi mkaa mna lile kubwa, mkiwa ama tukiwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuinusuru dini yake ushindi utapatikana katika kundi lilokuwa dogo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi atupe ushindi dhidi ya makafiri. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi atupe ushindi dhidi ya mambo yetu kama Mwenyezi Mungu alivyowapa ushindi watu wa vita vya Badri. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.